Karibuni tena wapenzi kwenye video nyingine na mimi Bariki, natumaini hamjambo, mko wazima afya, mimi sijambo. Na kama uko mpya kwenye channel, karibu sana sana sana. Kama kwa zamani kila siku naangalia video zangu, Mungu aendelee kubariki. Na kama bado hujasubscribe unasubiri nini jamani? Naomba usisahau kusubscribe, na ukisha subscribe hakikisha unabonyeza kwenye kengele kana kusaidia kupata taarifa kila pale ninapokuwa natoa video mpya. Pia natoa video kila wiki, kwa hiyo hakikisha usikose. Na naomba usisahau kulike hii video na kutoa maoni yako hapo chini kwenye comment kuhusu hii video. Na leo wapenzi, kama mnavyoona, nakuja kuonyesha jinsi gani ya kutengeneza ginger shots, yani shots ya tangawizi ambayo ni nzuri sana, ambayo ina faida nyingi sana kwenye afya yetu na kwa mwili wetu. Kwa hiyo mahitaji yako ni rahisi sana na kila mtu hivi vitu atakuwa navyo, sio ile Bariki mimi sina hiki, Bariki mimi nitakitoa wapi, Bariki hiki ni kinini. Hapana, kila mtu anajua tangawizi na kila mtu anajua limau au ndimu na maji. Kwa hiyo nitatumia limau, ni ndimu. Hizi tatu ndo nitatumia, na kama utakuwa huna hizi unaweza ukatumia hizi hapa za yellow, ni sawa pia, lakini mimi kwa leo nitatumia hizi. Napenda ladha yake, ina taste nzuri sana, inanukia vizuri sana kuliko hii hapa. Kwa hiyo nitatumia hizi tatu na tangawizi zangu. Kwa hiyo kama wewe hujajua faida za tangawizi, na kuomba leo uanze kutumia tangawizi kwenye vyakula vyako. Kama unapika chai weka tangawizi, kama unachemsha maji weka tangawizi, kama unapika mboga weka tangawizi, kwa sababu tangawizi ni nzuri sana, ina virutubisho vingi sana na vyote tunakuwa tunavihitaji. Cha kwanza, tangawizi inasaidia kwamba kuboost immunity yako, yani kuboost kinga yako ya mwili, usipate mainfection ya hapa na pale, usipate bakteria, usipate magonjwa haya, kwa mfano magonjwa ya mafua, magonjwa ya kikohozi. Kwa hiyo kama unakunywa hii shots ambayo nitakuonyesha kila siku kama mimi ninavyofanya, itakuwa ni vigumu wewe kupata mafua na kupata vikohozi vya hapa na pale, kwa sababu unakuwa unaua zile bakteria kila siku unapokuwa unakunywa hii tangawizi na mchanganyiko wa limau. Kwa hiyo hakikisha unafuatilia hii video, na pia inasaidia mmeng'enyo wako wa chakula kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo wale ambao wana tatizo la kwenda haja kubwa, hii tangawizi inasaidia mmeng'enyo wako wa chakula ukinywa kila asubuhi au ukiitafuna tu yenyewe ni sawa pia. Na pia inasaidia kupunguza kuja kupata magonjwa ya kansa kwa mfano. Kwa hiyo ukinywa mara kwa mara, ukiwa unakula tangawizi mara kwa mara, itakusaidia kupunguza kupata huko mbeleni labda magonjwa ya kansa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tangawizi ni nzuri sana, ina boost energy yako. Mimi mara nyingi wakati wa asubuhi kama sijalala vizuri au nimelala nimechelewa, nikinywa wakati wa asubuhi naenda kazini, najisikia kama vile nimekunywa ile energy. Nasikia. Kwa hiyo ni vizuri sana ukanywa hii shots kwa sababu ni tofauti na ukinywa zile energy. Zile energy zinaharibu tu ini lako, lakini ukinywa hii inasafisha ini lako na inasafisha mwili wako na unajiona yani umepata ile energy. Kusema ukweli, mimi nikinywaga asubuhi najisikia yani nina nguvu, sijisikii usingizi usingizi, sijisikii kuchoka na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hakikisha unaangalia jinsi ninavyoitengeneza ili na wewe uweze kuitengeneza. Na hapa nitakuja kukatakata tangawizi zangu na kukamua limau kwenye blender. Na ya maji ndio natumia maji kidogo tu, sio maji mengi kama hivi, kwa sababu itakuja kutoa maji. Na unaweza kukamenya tangawizi zako ukitaka, lakini mimi kwa leo sitazimenya, nimeziosha tu vizuri, nitazi blend hivyo hivyo bila kuzimenya. Kama wewe unaona ni chafu sana, unaweza ukazimenya tangawizi zako, alafu utakuja kukamulia na limau. So kama mnavyoona kwenye zile limau tatu juisi haikutoka vizuri, kwa hiyo nikaamua kuzikatakata na kuziweka hivyo kuzichanganya, kwa sababu nitakuja kuchuja, kwa hiyo hamna shida. Na pia nimeweka juisi moja ya limau kama hivi moja ya, kwa hiyo na pia nikakwangulia haya maganda ya ndimu, si unaona kama hapo nilivyoziweka ya kijani, na nikaweka kwa sababu inasaidia kuweka harufu nzuri na yenyewe yana faida yake. Kwa hiyo tukimaliza hapa tunakuja kublend mchanganyiko wetu vizuri tu, rahisi tu. So ukishamaliza kuchanganya mchanganyiko wako, unachuja na chujio lako vizuri kama hivyo. Ukitaka unaweza kuongeza maji. Kwanza mimi nafanyaga hivi afu naonja test yake nione ikoje, kama ni kali sana au kama ni kawaida au kama imekuwa nzito hivyo. Lakini unahitaji iwe nzito, iwe kali kama tangawizi yenyewe ili iweze kupa faida zote na virutubisho vyote. Kwa hiyo hapa nachukua kijiko, kamulia kama hivyo kwa ndani, hiyo juisi yote itoke.
Naona. So nimeshamaliza kuchuja na mchanganyiko wangu umekuwa kama hivi, na nimeionja, ni kali sana, na nitaweka maji kidogo tu, kidogo, kwa sababu jinsi nilivyoionja kwenye koo, yani nasikia bakteria zote zikakaa kwenye koo zitatoka zote. Ya, kwa hiyo nimechanganya maji kidogo na nikimaliza naweka kwenye chombo changu cha kawaida ambacho unawekaga siku zote. So kama unavyoona penzi, nimeshaweka kwenye chombo changu, na kila asubuhi naweka kama kiasi kama hiki, alafu nakunywa moja kwa moja bila kusubiri, bila kusikilizia, hivyo hivyo. Kuna wengine unaweza kupenda kuweka asali, unaweza ukaweka pia ili kupunguza ule ukali, lakini mimi napenda kuinywa hivyo kwa sababu ndo napata virutubisho, na tukumbuke kwamba tumeweka limau, na limau ni nzuri sana na yenyewe inasaidia sana sana, ina virutubisho vizuri sana. Na wakati mwingine wa jioni huwa nachukua maji ya moto kama hivi, maji ya chai ya kawaida ya moto, naweka kwenye kikombe au kwenye glasi, alafu nachukua hii ginger shots yangu naweka humo kwenye maji kama hivyo, maji ya moto, alafu nakunywa wakati wa jioni. Inasaidia pia vizuri sana. Hii ni nzuri sana kama unapata mafua ya hapa na pale, kama unapata infection ambazo hazieleweki, na kama labda una matatizo ya tumbo au yani mmeng'enyo wako wa chakula ufanye vizuri kazi, na hii itakusaidia ukiwa unainywa kila siku, sio unainywa mara moja unasema haijakusaidia. Na hata kutibu mafua, kuzuia infection za mafua za vikohozi, inakutibu pale unapokuwa unainywa kila siku. Sio lazima kila siku, au labda yani unaizoea unainywa mara kwa mara, sawa, sio unainywa mara moja alafu unaacha. Kwa hiyo kama nilivyoambia, wakati wa asubuhi najitahidi na kunywa kama hii hapa, na inanipa energy, najisikia na nguvu, yani najisikia nipo positive. Yani unajua kuna jinsi mtu saa nyingine unakuwa unajisikia, yani hata kama ukiamka asubuhi mapema unakuwa unajisikia upo tayari kuanza siku yako vizuri na unakuwa hauna bad energy, unasikia. Kwa hiyo ni nzuri sana hii, itakusaidia hata kwenye wale ambao wanapenda kupungua, ukiwa unainywa wakati wa asubuhi kabla hujala kitu chochote, na wakati wa jioni ukija kwenda kulala, kama ukinywa kama chai kama hivyo kwenye maji ya moto itakusaidia. Yeah, kama nilivyosema, unainywa wakati wa asubuhi kabla hujala kitu chochote. Ikishapita kama dakika 30 au saa nzima ndo unakula kitu, ndio itakusaidia vizuri, kwa sababu inakuwa inasafisha mwili kiundani na inakuwa inatoa uchafu. Kwa hiyo kwa wale ambao hawana friji haina shida, kwa sababu hii hapa ni antibacteria. Unaweza ukafunga vizuri kifaa chako ukaacha ile sehemu ambapo hauna friji na penyewe ni sawa, kwenye kabati au ile sehemu ambayo unaona ni nzuri, lakini isikae sana, isikae zaidi ya wiki of course. Kwa hiyo kama hii mimi huwa inakaa labda siku 5 na kwa nimeshaimaliza natengeneza nyingine hivyo hivyo hivyo. Sawa wapenzi, kwa hiyo ndivyo hivyo. Ukijaribu utaniambia, kama ushawahi kujaribu uniambie hapo chini kwenye comment, na tutakuja kuona kwenye video nyingine na wakati mwingine. Kwaherini.